Umependa eh? Fanya vizuri na shule sasa. Sawa eh? Watarajia kuwa nani mwanangu?
Engineer.
Engineer. Soma bana. Sawa eh?
Jamani, wenyewe tumefika.
Karibuni.
Asante baba.
Salama.
Karibu.
Ndio.
Vipi? Niambie.
Jambo.
Shikamoo.
Karibu sana.
Junior. Mbona unaongea dada?
Ujambo Juni? Jambo. Kanizoea tu sijali.
Aya, chukua basi begi la nani upelekee ndani.
Karibu sana eh?
Sana.
Kuja nini?
Mm.
Mimi namuona mpole mpole. Ulivyoshinda uko vizuri.
Mm.
Mbona kama hujanimisi?
Yote
Ni njaa tayari. Sasa hapa.
tayari hapa lazima upagae.
Karibu chakula.
Ah, asante.
Sasa karibuni kuna umesimama jamani. Ha? Kaa tule.
Mama, kuna kazi nafanya, nitakula baadaye.
Nyumba hii muda wa chakula chakula, muda wa kazi kazi, kaa chini hapo tu.
Jeni, naomba uondoe hofu kabisa. Sawa eh? Eh, naomba tuzoee. Ah, mimi hapa nilipo najisikia furaha sana bwana. Naona kabisa na watoto wako wawili. Hata Junior pia anafurahi sana uwepo wako. Au unasemaje?
Junior. Dada kupakulie? Ha? Au mimi ndo nikupakulie? Sasa hivi dada yupo. Inabidi ndo. Jeni. Vipi za asubuhi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Maana ni jana nimelala nimechoka. Junior ameenda shule?
Wewe, wewe mbwa. Wewe. Haya, amka. Chukua mswaki utoke ukajiandae sasa hivi. Fanya haraka, changamka. Na gari likija utaondoka bila kunywa chai. Chukua mswaki. Fanya haraka. Chukua mswaki. Fanya haraka. Ah, twende. Kaenda shule jana, alinipa ratiba zake zote. Nimemwandaa. Anakunywa chai tu na gari la shule ile linakuja.
Wewe. Hajakusumbua?
Hajanisumbua, ndio aliniamsha.
Kabisa?
Eh.
Vizuri. Sasa sijui umebakiza nini nikusaidie?
Amna, kile kitu nishamaliza. Kabla kutenga chai tu na mje kunywa. Nishamaliza, yani nimeenda kutenga chai tu. Kama mko tayari niwatenge.
Jamani. Basi nikajua nikakusaidia hata chai.
Hamna.
Basi sawa, nashukuru kama tayari, endelea. Baba bado amelala. Akiamka sisi tutajiandalia wenyewe.
Sawa.
Sawa mrembo.
Sawa.
Endelea mwaya.
Haya.
Nzuri sana. Kwa nzuri sana.
Sasa sio kama tumepata muda wa kazi tukachelewa kurudi. Mimi sili chakula cha dada.
Dada ni kwa sababu tu ya Junior. Apate mtu kukaa naye tunapokuwa hatupo. Lakini unajua kabisa mimi ni baba. Swala la kumpikia mume wangu ni jukumu langu.
Kama nakupenda sana mke wangu.
Karibu, mlango uko wazi. Pita. Wow. Karibu.
Kuna shemeji, ndio maana upokei simu.
Si mwenyewe hata sijui uko wapi.
Sio vipi?
Safi shemeji. Karibu.
Asante sana.
Huyu hajui hata maana ya simu mkononi.
Karibu mwana shoga yangu.
Asante.
Sasa mke wangu. Ngoja mimi niende kule yale maeneo.
Sawa, lakini hakikisha kuchelewa.
Sitachelewa.
Sawa.
Shemu, ngoja mimi niwaache.
Naona ndio umeamua unikimbie.
Hapana. Sasa ningechelewa kidogo tu. Wala si. Bye.
Shoga.
Niambie mimi.
Safi za masiku.
Na wewe?
Nzuri.
Karibu sana. Jeni. Jeni.
Abe. Nakuja.
Mlete mgeni juisi.
Naona tayari umeshapata mdada.
Nimefurahi maana kilichokuwa kinanitia uchungu ni John. Akirudi hana mtu kucheza naye mpaka babake arudi. Alikuwa anapooza.
Kweli ni vizuri.
Wewe acha tu shoga yangu. Niambie mpenzi.
Ila mwenzako jana usiku kuna ndoto niliiota, yaani sio nzuri kabisa. Yaani nimekosa hadi raha. Ndio maana nimekuja ili nije kukuelezea. Hivi mara yako ya mwisho kwenda kanisani ni lini?
Mangu. Ah. Ah. Aya, sawa.
Karibu. Wewe umenijuaje?
Namsikia mama akikuongelea.
Asante. Hivyo umeanza kutengeneza juisi kweli? Juisi gani mbaya hivi?
Yaani wewe unakuja kwa watu, unajua juisi alafu unaanza kuleta mashairi.
Hivyo umefundishwa kwenu kweli wewe?
Wewe.
Ukome.
Mgeni wangu kaenda wapi?
Kapokea simu katoka kwa haraka. Sijui kuna nini, labda mpigie.
Sijui atakuwa na shida gani huyu. Nipigie maana na mambo mengi sana naye huyu. Yaani kinachotokea hapa. Basi nitampigia baadaye. Sasa mimi natoka.
Nachotaka Junior akija, si nilikuelekeza? Aje afanye homework, akimaliza homework apumzike. Sawa?
Sawa.
Asiangalie TV. Sawa? Haya, wewe nikajiandae nitoke.
Haya. Junior! We Junior! We. Naomba usinitie hukumu katika kazi yangu. Umenielewa?
Ndio, kwani dada umekuja kufanya kazi?
Tena usirudie siku nyingine kunijibisha, umesikia? Maana nitakuwa wewe na wazazi wako. Wewe Junior. Yaani mimi nakuita muda wote, wewe umekuja kukagua nini?
Nafanya homework.
Homework wewe unajua maana homework, wewe mkinikiza nyumbani nakufua na mchana.
Wewe si ndio umekuja kufanya kazi?
Sisi tunalingana. Umezoea kulelewa kimayai mayai eh? Ah, tena ukafua. Nyanyuka.
Mimi siwezi.
Nyanyuka. Huwezi. Kwa hiyo vyombo nakufua nini nakufanyia? Haya, nyanyuka twende. Twende ukaoshe vyombo. Twende, fanya haraka. Wewe, fanya haraka. Sugue vizuri kwa kikombe. Wewe. Bado tu. Fanya haraka. Wewe mjinga mwenzio anakuja. Ole wako utoe machozi. Unisikia?
Jamani, yaani mimi nakuita kule kumbe mpo huku.
Ndio mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi Juni? Mbona umepoa hivyo una nini?
Ah, yeye ana masiara sana. Kanikuta naosha vyombo kaniambia nimfundishe maana shule amegawa homework ya kuosha vyombo.
Juni. Ni kweli eh?
Ndio.
Haya, basi sawa. Muendelee kumfundisha mtoto mzuri ili uendelee kuwa mtoto mzuri mwanangu eh? Haya, basi endeleeni, niko ndani.
Ah, sawa. Wewe mamako unavyolielewa ndio mamako anaweza kumfanya kitu gani? Eh? Wewe. Sasa wewe wako umwambie. Umenielewa? Mwiko wala kumwambia, ukimwambia atakutoa macho.
Mke wangu kipenzi,
Mume wangu umechelewa kurudi.
vipi?
Umechelewa.
Ah, ni bana mke wangu. Vipi, mbona umeacha mlango wazi?
Mbona mimi mlango nilifunga?
Hapana, mimi nakuja nasema mlango wazi, hapo nasema umefunga.
Hamna bwana. Mimi ngazani labda umegonga muda mrefu mpaka dada amekufungulia.
Hamna, mimi mlango nimekuta umefunga.
Hamna bwana, mimi mlango, yaani mimi mlango nimefunga kabisa. Yaani na kumbukumbu kabisa nimeufunga.
Aya, okay, basi nipite huko. Naona muda umeenda mke wangu.
Nauli kwanza. Unanuka pombe.
Unaweza kuniambia mimi nanuka pombe? Wakati wewe unanuka mdomo.
Nini? Mimi nanuka. Kwa hiyo mimi kukaa kukusubiri, umezunguka huko kwa wanawake zako, ushapata wanawake, unarudi sasa hivi unaniona nanuka, si ndio?
Mimi na wanawake. Yaani mimi kwa sababu nataka nikuzungumzie ukweli na kukuambia ukweli, kwa kama unanuka mdomo, leo unakuja kunisingizia kwa mimi nimetoka kwa wanawake, si ndio?
Haya. Wewe umetoka kwa wanawake. Na ndio maana sasa hivi unakuja na vituko hapa ndani, unanifanyia vitimbu, unajifanya sijui kitu gani.
Unaona sasa wewe nahisi umepata wanaume watakunisingizia mimi ili mradi ulete mambo yako ya ajabu.
Mtoka hapo kwa nini?
Nisikiliza.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samahani. Wewe ni nani?
Unakuja kwangu alafu unaniuliza mimi ni nani?
Unasema kwako. Hapa ni kwangu mimi.
Jana, naomba utoke sasa hivi nisije nikakuitia mwizi. Ondoka sasa hivi.